Makosa yanayowagharimu waombaji wa ajira za muda, Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Watu wengi huomba kazi kwa matumaini makubwa, lakini makosa madogo tu yanawagharimu nafasi hiyo. Leo na kuonyesha makosa 7 ambayo ukiyafanya nafasi yako inaishia hapo hapo. Karibu sana Jack Media TZ. Elimu ni maarifa na maarifa ni nguvu. Kosa la kwanza ni kuandika barua ya maombi kwa ujumla bila kutaja nafasi unayoomba. Usitumie lugha kwa ujumla kama vile naomba kazi yoyote. Eleza wazi nafasi unayoomba. Moja ya nafasi zilizowekwa ni wasimamizi wa vituo vya kupigia kura, wasimamizi wasaidizi wa vituo vya kupigia kura na makarani waongozaji kupiga kura. Kosa la pili, kutotaja eneo unakoomba au unakotokea. Barua lazima ielekeze eneo husika unalohitaji kufanyia kazi na hasa imesisitiza eneo husika la makazi uliopo. Kosa la tatu, kutoambatisha nyaraka muhimu. Nyaraka kama cheti cha kuzaliwa au NIDA vinaonesha umri wako na uraia wako. Lakini pia vyeti vya elimu na vya taaluma pia kama unavyo ni lazima. Ukikosa hapo, maombi yako yanatupwa moja kwa moja. Kosa la nne, kutuma maombi yasiyosainiwa au yasiyo na tarehe. Maombi yoyote bila saini au tarehe yanachukuliwa kuwa batili. Kosa la tano, kutuma maombi sehemu isiyo sahihi. Wengine wanatuma kwa anwani tofauti na iliyoelekezwa. Hii inaweza kukugharimu nafasi. Kosa la sita, kutoandika vizuri barua au kutumia lugha ya mtaani. Lugha rasmi ya kikazi ni muhimu. Barua isiyo na heshima au yenye maneno ya mtaani huonekana kama huna uelewa. Na kosa la saba, kujaza taarifa zisizo sahihi au za uongo. Ukigundulika, NEC inaweza kukufuta hata kama ulipita usaili. Tumia taarifa zako halali pekee. Ushauri wa mwisho: usikubali nafasi yako ipotee kwa makosa unayoweza kuyaepuka. Andika kwa uangalifu, fuatilia vigezo vyote na jiandae vizuri. Katika kipindi kijacho nitakuonesha jinsi ya kuandika barua sahihi ya kuomba kazi hii, hatua kwa hatua.